Ni sinajiweka kwa upande wa watu wasiooa, tunakuwa mnatupa majaribu watu tusiooa. Mfano unasema, inasema mke mwema anatoka kwa Bwana, si ndio manake? Sasa nitajuaje kama sasa Bwana akaniletea? Kwa sababu mimi tamaa yangu kila nitakayemuona nasema ndo Bwana akaniletea, au nitajuaje? Yani kitu kitafanya nijue yule kweli ametoka kwa Bwana au ni wangu? Maana mimi kwa tamaa zangu kila mtu nitamwona tu ametoka kwa Bwana, lakini sasa je, nitajuaje kama huyu kweli katoka kwa Bwana? Kwa sababu kwa matamanio mara nyingi sisi wanaume kwa matamanio tunasema huyu anapendeza sana akifaa kwa mke wangu. Ni sisi tumesema yeye tunaliweka tu moyoni. Sasa je, tunafanyaje hapo? Tutapata yani, tutaweza kujuaje kwamba huyu kweli ametoka kwa Mungu, Mungu amenionyesha na ameniletea? Karibu kama
Unaangalia kwanza vigezo vyako mwenyewe. Tumekubaliana kwamba unaangalia vigezo vyako mwenyewe binafsi. Masuala ya imani yanakuja baadaye. Lakini sasa mimi hapo napata challenge. Umeelewa eh? Kwa sababu ukisema kwamba umwangalie, kwa mfano unajua unaangalia mtu ni Muislamu, si ndio? Umevutiwa na Muislamu lakini si wa imani yako, umeelewa eh? Na umwambie wewe badilisha imani uje huku, amekataa. Ina maana moja kwa moja ile unafanyaje? Una cancel, si ndio? Kusema mke mwema anatoka kwa Bwana, kwa Bwana ni ndani ya imani hii ambayo sisi, imani ya Yesu ambayo tuko nayo sisi. Kwa hiyo ndio maana mimi narudi pale pale, ni kwamba hata kama unaangalia vigezo vyako ni ndani ya kanisa la Mungu. Hata kama unaangalia vigezo vyako ndani ya kanisa la Mungu, si kwa sababu eti sasa hujaona kwa tamaa zako unazozitaka wewe mwenyewe ukaforce ukaenda kuchukua, ndio inakuja sasa kwamba ile wana wa Mungu wameenda kuwa binti za nini?